In the New Testament.
Kwa hiyo haya ndio malipizi katika Agano Jipya.
This one, the Lord Jesus was present. It is before him that this one was done.
Yaani hiki ndio kitu ambacho kilifanyika Yesu akiwepo pale mahali pale.
Zacchaeus did restitution,
Kwa hiyo Zakayo alifanya malipizi
telling us that it is not the law of Old Testament,
ikituambia kwamba sio sheria ya Agano la Kale,
because Jesus Christ did not condemn it before Zacchaeus.
kwa sababu Yesu hakuhukumu hicho kitu pale mbele ya Zakayo.
So if there is no need to return to restore things that you have taken or confess the evil you have done, Jesus would have told Zacchaeus, don't bother yourself. Now I'm here. Don't, just follow me.
Hivyo kama kusingekuwa na ulazima wa kurudisha kitu ambacho mmekichukua kwa uongo, basi Yesu angemwambia Zakayo, hakuna shida, achana nayo.
But now some church members go to their pastors and say, this thing I did, it is disturbing me. They will say, I bind Satan. Why are you binding Satan? Tell the person to follow the scripture. Let the person go and confess his sin.
Wengine wanakuwa wanafuatana hiyo hali, wanaenda kumwambia mchungaji wake, anamwambia hicho kitu ni shetani. Hakuna, sio kumfukuza shetani, nenda kwa tengeneza na yule mtu.
Therefore, all falsely acquired properties, both in past and present, should be restored,
Hivyo vitu vyote ambavyo umevipata kwa uongo vinatakiwa virudishwe, iwe vya wakati uliopita au wakati uliopo.
confessed
Na unaungama, unakiri
by all who are in possession of these properties,
kwa wale watu wahusika wa zile mali,
as they don't want these items to be found standing before them on the day of reckoning or judgment,
kwa sababu vitu hivyo visije vikasimama mbele yako siku ya hukumu,
because it has been written down by the angels
kwa sababu vimekwisha kuandikwa na malaika
that the stolen property is with you
kwamba kitu kilichoibiwa unacho wewe,
and can only be cleared when you confess,
na unaweza ukakiondoa pale unapokiri na kurudisha
restore, and get forgiveness.
na ukapata msamaha.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
Remember that this includes items stolen from individuals.
Kumbuka kwamba hiki inakusanyisha pia na vile vitu ulivyoviiba kutoka kwa mtu binafsi.
Maybe you stole from one person. You should return it to one person.
Labda umeiba kwa mtu mmoja, unatakiwa urudishe kwa huyo mtu mmoja.
You have collective friends that you own something with them and you went and took it from.
Unao marafiki zako na ukaenda ukachukua kitu kutoka kwao,
You should return it to that group of friends.
unatakiwa urudishe kwenye hilo grupu la marafiki zako.
Neighbors, you took sauce, plates, whatever small you took from your neighbors, return it.
Majirani zako, umechukua kwa jirani yako sahani au kitu chochote ni kidogo, rudisha kwa jirani yako.
You are packing out of the house, you collect mirror, you collect spoon, you collect saucepan, and pack all of them and move out with them.
Unahama kwenye hiyo nyumba, umechukua kijiko, umechukua na maziwa, unaondoka navyo vyote.
You are to return them.
Unatakiwa uvirudishe,
Otherwise, they will stand before you when you want to go to heaven.
vinginevyo vitasimama mbele yako unapotaka kuingia mbinguni
And they will stop you on the way.
na itakuzuia njiani.
Families, family members.
Kwa watu wa familia,
Don't say that this person is my brother, is my brother's thing. Let your brother know that you are with it and let him be the one to allow you be with it.
hata usiseme kwamba ni cha ndugu yangu. Hapana, acha ndugu yako ajue kwamba unacho na akuruhusu kuendelea kuwa nacho.
This includes former and present offices. Offices where you had worked before, you got something there, forcefully return it.
Hiyo inahusisha pia hata katika maofisi uliofanya kazi, uliofanya zamani na unayofanya sasa hivi, yote unaenda kurekebisha.
People that serve in hospital, they carry medicine and go and open their own pharmacy, or they are selling it by backyard. They are going to confess it and return the money and the medicine with confession to the hospital.
Watu wanachukua madawa kwenye mahospitali, wanaenda kufungua mazahanati yao, wanatakiwa warudishe yale madawa na zile pesa zote walizopata warudishe.
All the stealing in government offices must be confessed.
Hata zile mali zilizoibiwa katika ofisi za serikali zinatakiwa wakiri vile vile.
People who take books from library should return those books.
Watu waliochukua vitabu kutoka maktaba warudishe vile vitabu.
Science students who go to lab and steal lab equipment should return them.
Wanafunzi wanaoenda kwenye maabara na kuchukua vifaa vya maabara wanatakiwa virudishe.
Otherwise, the person is carrying Bible in vain.
Lakini vinginevyo mtu anabeba Biblia ni bure tu.
Government leaders who steal many things should return them.
Viongozi wa serikali walioiba vitu vingi wanatakiwa wavirudishe
Government properties.
Mali za serikali,
Workplaces.
sehemu za kazi.
Where you are working, you feel you are now a professional person, you want to own your own company, and you are stealing tools, and you are stealing them one by one, that one day you will use them to be developing your own company.
Unapokuwa unatembea unatamani na wewe mtu mkubwa unakuwa unaiba, unakusanya kidogo kidogo ili na wewe uje ufungue kampuni lako.
You stole from a company, return whatever, whether it's money.
Umeiba kwenye kampuni, rudisha chochote hata kama ni pesa.
Cashier should return the money they have written off for themselves.
Wale wahasibu unatakiwa urudishe zile pesa ambazo uliziandika kwa kudanganya.
Even when you steal from your enemies,
Hata kama uliiba kutoka kwa adui yako,
you must pay back that which belongs to your enemy.
unatakiwa urudishe kile kinachomhusu huyo adui yako, umrudishie mali yake.
Because by so doing, your enemy will come to know Jesus.
Kwa sababu unapoendelea kubaki hivyo, unapofanya hicho kitendo, huyo adui yako atamjua Yesu, anaweza kaja kwa Yesu kwa kitendo hicho.
Jesus said, do good to everyone, including your enemies.
Kwa Yesu alisema ufanye mambo mema hata kwa adui zako pia.
If you do restitution only to your friend, then what is the difference between you and the hypocrites?
Sasa kama ukifanya malipizi kwa rafiki zako tu, sasa tofauti yako wewe ni ipi na wale wanafiki?
Because even the hypocrites, they do good to their own, to people they love.
Kwa sababu hata wale wanafiki wanafanya vitu vizuri kwa wale watu ambao wanawapenda.
You are to restore what you took from the living and the dead people.
Unatakiwa urudishe chochote ulichokichukua kwa watu walio hai ama waliokufa.
If you took something from somebody and the person had died,
Ukichukua kitu kutoka kwa mtu ambaye tayari ameshakufa,
go and give it to the person's heir.
nenda kampe yule mrithi wake.
Go and find one family member of that person and give it to the person.
Tafuta muhusika miongoni mwa familia ile na umpe hicho kitu.
Don't remain with it and say that person has died.
Usibaki nayo na kusema huyu mtu ameshakufa.
Nobody has come on this earth and without relative.
Hakuna mtu aliyekuja hapa duniani bila ndugu.
It was only Melchizedek that they said they could not trace where he came from.
Kwa sababu isipokuwa ni huyu Melkisedeki tu ambaye hawakujua hata ametoka wapi.
But that does not mean that you cannot do restitution to Melchizedek. You can do restitution.
Hiyo haimaanishi kwamba eti huwezi ukafanya malipizi kwa Melkisedeki kwa sababu haujulikani ametoka wapi. Unaweza ukafanya pia malipizi.
Because you can take Melchizedek something to the church.
Kwa sababu unaweza ukachukua kitu cha Melkisedeki ukapeleka kanisani.
He is from God.
Kwa sababu ametoka kwa Mungu.
Third area of restitution.
Kwa labda mtu umetengeneza document bandia, vyeti bandia.
This one is holding very many people.
Kwa hii inamekamata watu wengi sana.
Forged certificates,
Vyeti vya kufoji
documents.
na document za maofisini.
It has come to notice that Christians now forge certificates and they say, I can't do anything, I'm already in the office working.
Watu wengi, Wakristo wengi wamekuja kufoji vyeti na tayari wapo kwenye makazi, wamekuja kusema hamna, sasa tayari nipo kazini.
We see in Genesis chapter 27 verse 15 to 20.
Tunaweza kuona hii katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 15 mpaka wa 20.
In the case of Jacob and Esau.
Utaweza kuona katika hii swala la Yakobo na Esau. Inasema, kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi, na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate uliofanywa. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa.
Here we see that Jacob identified himself,
Hapa tunaweza kuona kwamba Yakobo alijichafua mwenyewe,
took the idol of Esau, his brother,
akachukua kitambulisho cha kaka yake Esau
and deceived
na akadanganya
and collected their father's blessing, which was
na akakusanya baraka za baba yake ambazo
supposed to be upon Esau.
zilipaswa kuwa juu ya Esau.
Although it took long,
Ingawaje ilichukua muda mrefu,
as well as Jacob hiding away,
kama kwa muda ule Yakobo alijificha mbali.
Jacob made preparations
Yakobo alijiandaa
to make peace with Esau and did not relent
kutengeneza na huyo Esau,
until it was done.
na hakutaka kutulia mpaka imeweza kukamilika.
Therefore, all falsehood
Hivyo basi, kwa uongo wote kwenye vitambulisho,
in ID, cards, passports, academic
pasipoti, kwenye vyama vya
credentials such as wrong age,
kwa kudanganya, kwenye vyeti vya kuzaliwa, majina unadanganya,
name, malpractices in schools
shuleni unadanganya katika vyeti,
must be reported to the appropriate authorities
unatakiwa uripoti kwenye mamlaka husika
for required actions.
kwa kitendo ulichokifanya.
So this is the right way to follow.
Kwa hiyo ndio njia sahihi ya kufuata
If you want to go to heaven, you must do this.
kama unataka kwenda mbinguni. Unatakiwa ufanye hichi kitu.
Your certificate is carrying wrong date of birth,
Kwa hiyo cheti chako kimeandika tarehe ya uongo, jina la uongo, nenda karekebishe, nenda kakiri.
wrong name. Go and correct it. Go and confess it. Don't throw away your national ID card
Usiende kutupa kule kwenye kitambulisho chako cha taifa au pasipoti yako au cheti chako.
or passport or certificate. Those certificates, those things, they are properties of the government.
Hizo vyeti ni mali ya serikali,
They gave it to assist you.
wamekupa ili kukusaidia.
No matter the little token you have paid to process your passport, you cannot afford that passport.
Hata kama umetoa kiasi kidogo kwa ajili ya kupata hicho kipasipoti, haiathiri chochote.
Although it's your right as a citizen, but it's a property of the government to identify you wherever you are going to be allowed.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni raia wa hiyo nchi, hivyo inakuwezesha kukusaidia wewe kwenda kokote utakapokwenda.
So you should return them to the appropriate authority and tell them what happened and how you did it.
Unatakiwa urudishe kwenye mamlaka husika na uambie jinsi gani ilivyokuwa na umefanya namna gani.
They will forgive you.
Watakusamehe.
Sometimes they may say, okay, go and use it.
Wakati mwingine watakusamehe, watakwambia nenda ukutumie.
That's okay.
Hiyo ni sawa.
But in cases whereby somebody sat and wrote exam for you, you were not there, it is definitely proper that a Christian should return the certificate.
Kwa hiyo inapotokea hata labda mtu amefanya mtihani kwa ajili yako, hapo hata vyeti umepata ni vya uongo.
Because you cannot be carrying certificate to an office which is not your own.
Kwa uwezo ukabeba cheti ambacho sio cha kwako.
Note, all the forged certificates.
Zingatia kwamba vyeti vyote vilivyofojiwa hivyo, vilivyotengenezwa bandia.
Government has started it this way now that if when they give you certificates, you are going to take that certificate to be certified before any company can accept it.
Kwa hiyo serikali imefikia mahali kwamba inaenda kuhakikisha hivi vyeti kabla kampuni lolote halijaweza kukupokea.
Because people now go and forge a certificate that looks exactly authentic.
Kwa sababu watu wanaweza wakatengeneza vyeti bandia vinavyoonekana kama vile vile kilivyo halisi.
But the crafty man printed it somewhere and it's not in record.
Kwa sababu watu hawa wa uongo wametengeneza tengeneza, tuna haijarekodiwa.
IDs,
Vitambulisho,
papers, documents of different kinds.
kwa dokumenti mbalimbali,
All those in our possession must be confessed.
kwa vitu vyote tulivyo navyo lazima viungamwe, vikiri, viwekwe wazi.
Let no man deceive you with the philosophy of grace.
Asiwepo mtu akukudanganya kwa filosofi ya neema.
Grace did not come that you should not confess your sin.
Kwa neema haijaja eti kwamba usiungame dhambi zako.
Grace came to assist you confess your sin, do restitution.
Neema imekuja kukusaidia wewe kutengeneza na kufanya malipizi.
And God always stands behind us when we are going to do restitution.
Na Mungu anasimama nyuma yetu daima tunapokwenda kufanya malipizi.
Because it is obeying him.
Kwa sababu ni Kumtii yeye Mungu.
And it is his delight that we make our way clear to meet him at the end.
Na inaonyesha kwamba tumefungua njia zetu ili tuweze kukutana naye mpaka mwisho.
Wrong date of birth.
Kwa kuandika tarehe za uongo katika vyeti vya kuzaliwa, kwa sababu kwa mfano kwenye passport
Example on passports and other documents must be confessed.
na document zingine zinatakiwa ziwekwe wazi.
All lies of who we are not, which might have gained some sort of ungodly favors, must be reported.
Kwa mauongo yote tuliovifanya ili tuweze kupata vitu, tunatakiwa vyote tuviripoti
And to the required persons.
na kwa mtu husika.
You have gone to a manager of a company and said, I am this, I am this, I studied in Oxford University, but you did not. You never went to Oxford.
Unasema kwamba unaenda kwa meneja wako unaenda kusema nimeiba, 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 lakini hujaenda kwenye kampuni hilo la kutengeneza dictionary,
But you forged a certificate.
lakini umetengeneza cheti cha uongo.
Don't go and confess this to your pastor
Usiende kusema kwa mchungaji wako
alone.
peke yake.
Confess to your pastor and ask him for a guide to go to the manager that you lied to.
Unakiri kwa mchungaji wako na akuelekeze namna gani ya kwenda kwa yule meneja ambaye umedanganya kule kwako.
If your pastor is not able to guide you, look for another holiness pastor that will help you.
Kama mchungaji wako hawana namna ya kukusaidia, tafuta mchungaji mwingine wa utakatifu ambaye anaweza kukusaidia katika hilo.
Practice what the Bible is saying.
Hebu tenda kile kitu Biblia inasema.
Don't reject what the Bible is teaching because your pastor rejects it.
Usikatae kile Biblia inafundisha kwa sababu mchungaji wako amekataa.
If your pastor don't teach you heaven, how to go to heaven, leave your pastor. Go and look for another pastor.
Kama mchungaji wako hakufundishi namna ya kwenda mbinguni, bora uondoke utafute mchungaji mwingine.
If your church cannot change you to live right and obey God, change your church.
Kama kanisa lako haliwezi kukusaidia wewe uishi maisha ya kumpendeza Mungu, bora ubadilishe kanisa lako.
That's a right Christianity.
Hiyo ndio Ukristo ulio sahihi.
Don't burn or destroy any IDs
Usivichome au kuviharibu vitambulisho vyovyote
because they are all government properties.
kwa sababu zote ni mali za serikali.
4, stolen items or properties.
Namba 4, vitu vilivyoibiwa.
In Judges chapter 17 verse 1.
Katika Waamuzi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
In Judges 17 verse 1
Waamuzi 17:1 mpaka 4.
to 4, we saw an act that was played there.
Tutaweza kuona jinsi gani pale kitendo kilifanyika.
That place talked about a man, a young man called Micah.
Hiyo hapo kuna sehemu inazungumzia kijana mdogo anaitwa Mika.
This man stole money from his mother.
Huyu kijana aliiba pesa kutoka kwa mama yake.
And when he had his mother laying curse on the money.
Kwa hiyo tutasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima ya Efraimu ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mika. Naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa, ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi nimezitwaa. Mama yake akasema, mwanangu, na abarikiwe na Bwana. Basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Mama yake akasema, mimi naziweka fedha hizi kabisa ziwe wakfu kwa Bwana, zitoke mkononi mwangu kwa ajili ya mwanangu, ili kufanya sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu. Basi kwa hiyo nakurudishia wewe.
Internet frauds, Yahoo boys,
Hawa matapeli wa mtandao
smart boys,
wanajiita wajanja,
they went to university to study how to steal with laptop.
wanaenda vyuoni kujifunza jinsi ya kuiba kwa mtandao.
They stay inside their room and you see them coming down to enter a very expensive vehicle.
Kwa hiyo unaona wamekaa ndani, baadaye wanatoka nje wameingia kwenye magari ya thamani.
But you cannot hear them say they have got a job somewhere.
Lakini huwezi ukasikia wanafanya kazi sehemu, wanafanya utapeli.
They are doing fraud. It must be returned.
Natakiwa irudishwe.
Whether you stole from a white man
Hata kama umeiba kutoka kwa mzungu au mweusi, unatakiwa urudishe,
or a black man, you must return it. And God will bless you when you do restitution.
na Mungu atakubariki utakapofanya malipizi.
Amen.
Amina.
5.
5.
False accusation.
Kwa hiyo hii mashutumu ya uongo,
Lies against someone.
Kudanganya, kutoa uongo kwa ajili ya mwingine.
We see in Job 42 verse 7 to 10.
Sasa tukaona katika Ayubu sura ya 42 mstari wa 7 mpaka wa 10. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe wanne waume saba na kondoo waume saba, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyoka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyomwamuru, naye Bwana akawamridhia Ayubu. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hao aliokuwa nayo kwanza.
Amen.
Amen.
Here God commanded the three friends of Job
Mungu aliwaamuru hao marafiki watatu wa Ayubu
who had accused him
ambao walikuwa wamemshutumu kwa kusema kwamba ambaye huyo Ayubu,
by saying that he, Job, was going through what he, Job, was going through was because of his sin.
kwa hiyo walimshutumu Ayubu kwamba anapata mateso kwa sababu ametenda dhambi,
Although Job did not admit that fact,
wakati hakutenda dhambi, lakini Ayubu yeye hakukubali hicho kitu
because he knew himself that he was not a sinner.
kwa sababu alijijua yeye mwenyewe kwamba yeye si mwenye dhambi,
It was not as a result of sin that he was sick.
kwamba si kwa sababu ya dhambi ndio maana akaumwa.
However, God told them, that the three friends, that Job was angry with them
Kwa hiyo lakini Mungu aliwaambia hao marafiki zake watatu ambao Ayubu alikuwa amewakasirikia
and that they should take gifts to Job,
kwamba wachukue zawadi wampelekee Ayubu,
and that they should take, okay, and they should not pray and fast because God would not hear them.
na kwamba wasifanye maombi ya kufunga na kuomba kwa sababu Mungu hatawasikia,
But Job,
kwa sababu mpaka labda Ayubu.
and this they did,
Na ndicho kitu ambacho walikifanya hao marafiki watatu wa Ayubu.
the three friends of Job. Ministers who are not able to understand this topic, restitution,
Watumishi ambao hawawezi kuelewa haya mafundisho kuhusu malipizi
should consult Holiness Revival Movement worldwide
wanatakiwa waonane, wajihusishe sana au waione hii Holiness Revival Movement ulimwenguni kote, au harakati ya uamsho ulimwenguni kote,
for more guidance.
kwa ajili ya maelekezo zaidi.
Or come to this book.
Ukiangalia hichi
This book is called The Doctrine of Restitution
kitabu kinaitwa Mafundisho ya Malipizi
for Your Holiness and Heaven,
kwa ajili ya utakatifu wako na mbinguni.
written by the International Director of Holiness Revival Movement,
Imeandikwa na mkurugenzi mkuu wa harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni kote, Mchungaji Paulo Rika.
Pastor Paul Rika. This is the back of it. This is the picture of the man.
Huku ndio nyuma hichi kitabu kuna picha ya huyo mtu.
It's the man of God that God is using at this end time
Ni mtu wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa nyakati hizi za mwisho
to make people know the truth and be perfect for heaven.
ili kuwafanya watu wajue ukweli na waweze kustahili kuingia mbinguni.
So you can get a copy of this book. You will see our contacts on this video.
Kwa utaona tutaacha mawasiliano ambapo unaweza ukapata hichi kitabu.
In this regard, we should be careful of our words,
Kwa hiyo katika hili tunatakiwa tuwe makini kwa maneno yetu tunachozungumza
speeches towards or and against people,
kwa kinyume na watu wengine,
especially God's servants.
hasa watumishi wa Mungu.
Know how to talk to a servant of God.
Unatakiwa ujue jinsi gani uongee na mtumishi wa Mungu.
Don't just talk because you have mouth.
Usiongee tu kwa sababu una mdomo.
Even if you are an unbeliever, know how you talk to a Christian that is staying with you as your neighbor.
Hata kama wewe sio mwamini, unatakiwa ujue namna gani ya kuishi na Mkristo ambaye ni jirani yako.
If you are a parent, know how to talk to your son or daughter who is now a Christian.
Kama wewe ni mzazi, unatakiwa ujue jinsi gani ya kuishi na mtoto wako wa kiume au wa kike ambaye ni Mkristo.
Don't abuse your friend anyhow who is a Christian.
Usimtukane rafiki yako vyovyote unavyotaka eti kwa sababu yeye ni Mkristo.
If you're a Muslim, don't talk to a Christian anyhow.
Kama wewe ni Muislamu, usiongee kivyovyote vile tu unavyotaka na Mkristo,
Because you will be committing sin and you face divine judgment.
kwa sababu utakuwa unatenda dhambi na utakutana na hukumu.
Number 6, curse, fetish, charms.
Namba 6, laana. Mambo ya madawa, mahilizi,
Charms, juju.
madawa, tambiko.
We see in Matthew chapter 5, verse 20 to 22.
Katika Mathayo 5 mstari wa 20 mpaka 22 inasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Yeah. So, these scriptures, read 44 only, 44.
Mstari wa 44 unasema kwamba, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
These scriptures are teaching us how good our attitudes as children of God should be
Haya maandiko yanatufundisha kwamba jinsi gani watoto wa Mungu wanatakiwa wafanye au wanatakiwa wawe
if we shall enter heaven at last.
hivi, ili kwamba mpaka tutakapoingia mbinguni.
Verse 44 said, we should not curse people,
Katika ule mstari wa 4 inasema tusiwalaani watu,
not even our enemy.
hata adui zetu tusiwachukie.
Romans chapter 12 verse 14
Warumi sura ya 12 mstari wa 14
said we should follow peace with all men.
nasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu.
If you have cursed anyone,
Kama umemlaani mtu
and probably the person is mad,
na labda huyo mtu
your neighbor's, don't worry, you may not read.
ni wa kichaa,
Your neighbor's child, you curse your neighbor's child and is now useless.
yaani umemlaani mtoto wa jirani yako na sasa hivi yule mtoto amekuwa ni zezeta,
Is now crippled.
labda ni kilema,
Is now having hand like this.
labda sasa ana kamkono kaning'inia,
Is now spitting.
au labda anatema mate
Or is now, he trying all business, no business is working.
na anajaribu kufanya kila biashara lakini hazifanikiwi.
Now you need to release that person.
Sasa unatakiwa umfungulie huyo mtu.
No matter what has transpired in the past.
Kwa hata kama amefanya jambo gani hapo nyuma,
You have lied against somebody and abused the person, and the person is now in prison.
umedanganya mtu na umemtukana mtu, sasa mtu huyo yuko gerezani
Because you caused it.
kwa sababu umesababisha.
You will go and confess to the appropriate authority. They release that person and put you in prison.
Unatakiwa uende ukajishtaki kwenye mamlaka husika, wamwachie yule mtu na wakuweke wewe gerezani.
So, note, charms buried
Zingatia kwamba hapa mailizi yaliyozikwa ili kwa ajili ya kuwaroga wengine, lazima ukiri.
or tied to bewitch others must be confessed, brought out and set ablaze.
Unayatoa nje na kuyachoma moto.
You can see all these things the native doctors, they are doing like this.
Unaweza ukaona haya madawa madawa haya mailizilizi.
Even some of them are converted this thing to church and they are now putting on suits. They are no more here.
Kwa hiyo wengine ambao wanatolewa, wanabadilishwa, wanavaa suti, kwa hiyo sasa hivi hawapo tena hapo.
Such that in some church foundation, they bury charm there. They bury human head there.
Lakini kitu kingine, makanisa mengine yamechimbiwa hayo mavitu.
And that's why some members are sitting down in those churches and you are telling them what God said they should do. They say our pastors have not told us.
Ndio maana watu wengine wanakaa pale makanisani, ukiwaambia kitu ambacho Mungu anataka waseme, hawataki, wanasema mchungaji hajatufundisha hicho kitu.
They see sin in themselves and in their pastors. They remain like that.
Wanaona dhambi ndani yao na kwa mchungaji wao, na wanabaki hivyo hivyo.
They are not bothered.
Yaani haiwasumbui.
Because the church was built on false and charmed foundation.
Kwa sababu kanisa limejengwa kwa uongo na kwa matambiko huko chini, msingi wake umewekewa.
Nothing that is covered that will not be exposed before God.
Kwa kitu ambacho kimefichwa hakitafichuliwa.
Everything is going to be brought to light.
Kwa kila kitu kitawekwa katika nuru.
And men shall see them.
Kwa hiyo lazima tu watu wavione vyote.
If you don't confess your sin now, you confess it in hell.
Kwa hiyo kama hautaukiri dhambi zako sasa hivi, utaenda ukiri motoni.
When you shall be running up and down, to and fro in fire.
Utakwenda ukiri huko motoni na utakuwa ukilia huko kwenye moto.
All sin must be confessed, whether here or not.
Kiri iwe ni duniani au ni kuzimu.
Confessing sin in hellfire will be of no benefit.
Kwa kukiri dhambi zako kuzimu hakutakusaidia chochote.
But confessing sin here will be of benefit because you will go to heaven.
Kwa kukiri dhambi zako hapa duniani itakufaidia kwa sababu utaingia mbinguni.
7.
Namba 7.
Ungodly adornment.
Kwa mapambo mavazi yasiyo ya utakatifu.
Ungodly dressing.
Kwa mavazi yasiyompendeza Mungu.
All ungodly apparel
Kwa hiyo mavazi yote, muonekano wote usio wa kimungu
and Jezebel properties
na mamali yote ya huyu Yezebeli
must be restored to Jezebel.
natakiwa urudishe kwa Yezebeli,
And seductive dresses
na mavazi ya kutongoza
and so on must be burnt up.
na kuendelea lazima uyachome moto.
Even the decorations on our body or any evil done on our body,
Hata haya mavipodozi katika miili yetu au kitu chochote kibaya tulichokifanya katika miili yetu, matatu,
tattoo, paint, lips painting,
unapaka lipstick kwenye midomo, unapaka wanja, unaweka kope bandia,
eyelashes, fixing eyelashes, punching for earring,
unatoboa masikio kwa ajili ya hereni.
all those paintings,
Kwa mapambo yote hayo.
dyeing the hair,
Kwa hiyo una nywele zako unaweka mawigi, unaweza ukaona.
you can see all of them should be corrected.
Kwa hiyo wote hao wanatakiwa warekebishe.
This one is happening in the church.
Hicho kitu kinafanyika kanisani.
You can see some people now come to church with very tight buttock.
Kwa hiyo watu wengine wanakuja makanisani wamevaa nguo ya kubana kabisa.
People can come to church with their breasts like this.
Watu wanakuja makanisani na maziwa yako nje.
Prostitutes,
Makahaba hao
they get born again, they come to church,
wamezaliwa mara ya pili na wanakuja kanisani
and they see that the church is having the same dressing with them and no change. They won't change.
na wanaona kabisa kwamba kanisa linavaa mavazi kama walivyokuwa nao wao, hamna badiliko lolote, na wenyewe hawabadiliki.
The hair, the weave on a wig that women put on, this is the way they look spiritually. In the spiritual world, they look like Satan.
Kwa hiyo wanawake wote wanaweka mawigi na marasta kichwani, hivi ndivyo wanavyoonekana katika ulimwengu wa roho.
It is serpentarian spirit that is behind the weave on and wigs that and attachment that women put on.
Kwa hiyo ni roho la manjoka ambalo lipo nyuma yao katika hao wanawake wanaoweka mapambo yao na manywele bandia.
This one is in the church. Indecent dressing in the church.
Kwa mavazi yasiyo ya utukufu mbele kanisani.
May God deliver the church.
Mungu aliokoe kanisa.
Because the church is now in nakedness, in total nakedness.
Kwa sababu kanisa sasa hivi lipo katika utupu kabisa.
And pastors are very weak to talk about it.
Na wachungaji ni dhaifu sana kuzungumzia kitu hiki.
Because they want fat offering and tithe.
Kwa sababu wanataka masadaka na mazaka ya watu.
So they fear that if they talk about it, the members will reduce.
Kwa hiyo wanaogopa kwamba wakiongelea hichi kitu watu watapungua kanisani.
They want much congregation.
Wanataka watu wengi.
They want to be the biggest pastor in the city.
Wanataka wawe wachungaji wakubwa mjini.
And they don't want to lose their members.
Na hawataki kupoteza watu wao.
They don't want to lose their names.
Hawataki kupoteza majina yao.
They are expecting to build the biggest auditorium in the city.
Wanategemea wajenge jengo kubwa katika mji.
And that's why they want to maintain their membership.
Na ndio maana wanataka waendelee kubaki na watu wao.
So women can come and sit naked in the church. They don't care.
Kwa hiyo wanawake watakuja wakae uchi na hawajali.
The judgment of God is coming upon the church.
Kwa hukumu ya Mungu inakuja juu ya kanisa, inakuja juu ya mchungaji.
Coming upon the pastors. Ungodly pastors.
Kwa wachungaji wasio wa kimungu, wachungaji waovu, wachungaji waliokengeuka.
Evil pastors. Corrupt pastors. Pastors that see evil and cannot rebuke it the way Jesus did.
Mchungaji akiona uovu na hakemei kama Yesu alivyofanya.
May God deliver the innocent members.
Mungu awasaidie hawa wasio na hatia.
Are you an innocent member?
Wewe ni mtu usio na hatia.
May God deliver you.
Mungu akuokoe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 8. We are going to the end now. Number 8.
Ndio.
Fraud,
Utapeli,
corrupt, cheats, or acts done in ministry.
kudanganya. Kwa hiyo wote utapeli, kila namna ya udanganyifu uliofanyika katika huduma.
What is going on in the church now? Just enter one of these corrupt churches and you will see example.
Hebu nini kinaendelea katika makanisa? Hebu ingia kwenye makanisa yaliyokengeuka na utaona mfano wake. Katika kitabu cha Samueli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inasema, kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote niliyowaambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani? Au nalitoa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimempokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi.
Yes.
Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao akasema, yeye ni shahidi.
That is it.
Hiyo ndivyo ilivyo.
Samuel gathered the Israelites
Kwa hiyo Samuel huyu aliwakusanya Waisraeli
and asked them, have I defrauded anybody?
akasema, hivi nimemtapeli mtu yeyote?
Have I coveted anybody's oxen
Labda mtu nimetoa ng'ombe wa mtu yeyote
since I started as a minister of God?
tangu nimekuwa mtumishi wa Mungu?
And they confessed that Samuel had not defrauded any of them
Na wakasema kwamba Samuel hajachukua kitu kwa mtu yeyote
throughout his ministry regime.
katika kipindi chote cha huduma yake.
So every wrong act or evil doctrine
Kwa hivyo mabaya yote kwa au mafundisho ya potofu
taught to deceive people in order to expand ministry
yanayofundishwa kwa watu ili kupanua huduma lazima yawekwe wazi.
must be exposed. All satanic objects,
Kwa vitu yote ya kishetani, mafuta wanaita mafuta ya upako,
oil, they call it anointing oil, bracelets,
mambo ya makacha, mahirizi
charms, buried at the altar to prosper,
wanawazika kwenye madhabahu zao ili kufanikiwa,
and lies told to prosper in ministry
na uongo unaotokea kwenye mahuduma ili kuendeleza mahuduma yao.
must be uncovered properly.
Kwa lazima ziwekwe wazi.
Now with this, there are more pastors in hell than in heaven.
Kwa hili kuna wachungaji wengi sana motoni kuliko mbinguni.
There are more church founders in hellfire than in heaven.
Kwa hiyo kuna wachungaji wengi waanzilishi wa makanisa wako motoni kuliko mbinguni.
There are more bishops,
Kuna maaskofu wengi,
apostles,
mitume, manabii kuzimu ya moto kuliko mbinguni.
prophets in hellfire than in heaven. Although it's not the will of God,
Ingawa sio mapenzi ya Mungu,
but they choose to go there because they refuse to confess their sin.
kwa hiyo wamechagua kwenda wenyewe kwa sababu walipuuza kukiri dhambi zao.
Let all Christian ministers be very careful,
Kwa hiyo hebu Wakristo, watumishi wa Kikristo wawe makini sana, kwa sababu
because all the wrong things, the cheats you did,
yote yale madanganyifu yote uliyofanya,
the lies you told that God said this person should give you his car keys,
uongo wote uliofanya wa kusema kwamba huyu mtu Mungu amesema unipe funguo ya gari,
that God has said that this person should pay your house rent,
kwamba Mungu amesema huyu mtu alipie kodi,
that God has said that this person should empty his account and give it to you,
kwamba Mungu amesema unatakiwa unipe pesa kwenye akaunti yako unipe mimi,
that God has said that this sister should marry this brother,
kwamba Mungu amesema huyu kaka, huyu dada aolewe na huyu kaka, na wakati Mungu hajasema chochote.
and God didn't say anything. That you took this anointing oil from Jerusalem,
Na wanachukua haya mafuta ya upako kutoka Yerusalemu,
that this stone was the stone that Jesus marked in Jordan,
kwamba katika ile jiwe alilokanyaga Yesu kule Yordani,
that this is holy water, you fetched it from Jordan River,
kwamba hii tunasema haya ni maji matakatifu uliochota kutoka katika mto Yordani,
and that this stone and sand was directly the stone Jesus stepped his feet like this.
na haya mchanga yote na haya mawe ni yale ambayo Yesu alikanyaga pale.
All those who are lies.
Vyote hivyo ni uongo.
That you said you went to Jerusalem, but you have never gone anywhere.
Kwa unasema kwamba umekwenda Yerusalemu lakini hakuna chochote.
And maybe you went to Ghana and say you went to Israel.
Unaweza ukaenda Ghana afu ukasema eti nimeenda Israeli.
Before you go to heaven, you must stand before your congregation like this and say,
Kwa kabla hujaenda mbinguni lazima usimame mbele ya watu wako useme
I want you people to forgive me.
nahitaji nyinyi watu mnisamehe.
This was what I did.
Hiki ndio kitu ambacho nilifanya.
I did this thing in the days of my ignorance.
Nimefanya hivi vitu katika siku za ujinga wangu.
I have come to repent before you.
Nimekuja kutubu mbele zenu.
God has touched me.
Mungu amenigusa.
I want to go to heaven.
Nahitaji kwenda mbinguni.
My evil has been exposed.
Maovu yangu naweka wazi.
Even the people, you will tell them that when I was building this house, I buried the head of a goat.
Unawaambia kabisa wale watu kwamba wakati najenga hili kanisa labda nimezika kichwa cha mbuzi.
You poured blood round the building foundation.
Nilinyunyizia damu kuzingira msingi wa hili jengo.
You put charm round the foundation.
Uliweka mahirizi kuzingira msingi.
You smelled oil on the sea so that when people sit down, they will continue to come to the church.
Unaweka mafuta kwenye viti ili watu watapokuja kukaa wasiache kuendelea kuja kanisani.
Under the handkerchief, you say there's power in it, that there's no power in it. God didn't say anything.
Kwa kwenye kitambaa umeweka nguvu, unasema Mungu anasema wakati Mungu hajasema chochote.
All the evil you did,
Kwa maovu yote uliyoyafanya,
all the lies you did, the oil you sowed in the churches,
uongo wote uliofanya, mafuta yote uliyoweka kanisani,
the anointing of what you sowed in the churches,
kwa upako wote ulioweka hapo kanisani,
you are going to pay for it for them.
unakwenda kulipia.
There's no power in them.
Kwa hakuna nguvu katika hiyo.
But the name of Jesus is the name that has power.
Lakini jina la Yesu ndio jina lenye nguvu.
And Jesus said we should use this name in healing,
Na Yesu alisema tutatumia jina hili katika kuponya, katika miujiza,
in miracles, in raising the dead, in casting out demons.
katika kuwafufua waliokufa, katika kufukuza mapepo.
And freely we have received, freely we should give.
Na tumepewa bure na tunatoa bure.
But a lot of materials have been brought in the church and they are now sold very expensive.
Lakini mavitu yanaletwa hapa makanisani na wanayauza kwa bei ghali sana.
To the point that the poor people in the church feel God doesn't love them.
Kiasi kwamba wale maskini kanisani wanafikiri kwamba Mungu hawapendi.
All cheating ministers will pay for their sins.
Kwa hawa manabii hawa wa kudanganya wanatakiwa walipie, warekebishe dhambi zao.
Number 9, uncovering societal crime, murder, killing.
Namba 9. Kwa yale kuficha mauaji katika jamii.
Now people, if you...
Kufichua yale mauaji uliyofanya katika jamii.
Yeah, let's read this scripture.
Hebu tusome hili neno la kitabu cha Matendo 19:18 mpaka 20. Matendo 19 mstari wa 18 mpaka 20 nasema, na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
The people came out and confessed and showed their deeds openly.
Watu walitoka na wakakiri dhambi zao, wakiungama dhambi zao na wakaweka vitu vyao wazi.
What they did in the secret.
Kwa hiyo vitu vyote walivyofanya kwa siri,
Whether by accident or by intention, intentionally you killed somebody in the community,
labda bahati mbaya au makusudi ulimuua mtu katika jamii,
you must confess it openly.
unaungama waziwazi.
You must say, oh, I didn't know and I did this thing.
Unasema, hii sikujua kitu kama hiki.
Go and write it down and send it as Gmail.
Unaweza ukaandike chini na unatuma kama ujumbe.
Send it as text message.
Unatuma kama message.
Send it as letter.
Unatuma labda kama barua.
Send somebody to go for you and confess it first.
Au unatuma mtu na aenda apeleke ukamueleze yule mtu.
And start apologizing on your behalf
Unaanza kumtuma yule mtu aende akaombe msamaha kwa ajili yako kabla wewe hujaenda.
before you go there. So any crime committed or person killed in the society must be uncovered with wisdom.
Kwa hiyo kosa lolote lililotendwa kwa kumuua, yani kumuua mtu, inatakiwa uweke wazi.
Wisdom means that you have to plan how to carry it out.
Hekima maana yake ni kupanga namna gani ya kulifanya lile jambo la kurekebisha.
You may not go directly.
Unaweza usiende moja kwa moja.
Because one man went to do a restitution. He said he killed the other man's wife. And when he got born again, he went to the man's house to do restitution.
Kwa mtu mmoja alimuua Wake na akaenda pale kwenye ile nyumba kufanya malipizi.
And as he sat down to say, I have come to say that I am the one that killed your wife. The man said, eh?
Alipoenda pale akakaa, akaenda ili aseme kwamba mimi ndio niliyemuua mke wako.
The man said, let me come. He went inside and carried very big machete.
Yule mwanaume aliposikia kwamba nisubirie nije, akaenda ndani akachukua upanga kubwa.
And ran after the man. The man took off and I think he jumped the fence.
Akakimbiza yule mtu aliyekuja kufanya malipizi. Yule mtu akatoka mbio, akakimbia, akaruka ukuta.
So he should have used wisdom, maybe send somebody to go for him.
Kwa angetumia hekima, labda akatuma mtu kwanza kabla yake apeleke kule, au aandike barua.
Or write a letter. Sometimes you can go to that person's friend
Kwa wakati mwingine unaweza ukaenda kwa rafiki yake na huyo mtu
and start making the peace, saying, please go to your friend and let him know about this.
unaanza kutengeneza amani, unamwambia hebu tafadhali naomba yule mtu ajue kuhusu hili jambo.
Sometimes you can report to police.
Wakati mwingine unaweza ukajiripoti polisi,
But the first thing is to start by prayer.
lakini jambo la kwanza unaanza kwa maombi.
Oh God, direct me on how to confess this sin.
Ee Mungu, nielekeze namna gani ya kukiri hili dhambi.
Direct me on how to carry this thing back to the owner.
Nielekeze namna gani nirudishe hichi kitu kwa huyu mhusika.
And God will direct you.
Na Mungu atakuelekeza.
Seek advice and counsel
Hebu tafuta ushauri
from people who are teaching about restitution and people who have been doing it.
kutoka kwa watu wanaofundisha malipizi na watu wanaofanya malipizi.
You are in abroad and you are with false documents there.
Yaani huko mbali, huko nje ya nchi na una mavyeti ya uongo kule.
You lie that you are a refugee, but you are not a refugee.
Umedanganya wewe ni mkimbizi lakini wewe sio mkimbizi.
And you are eating government money as a refugee.
Na unakula pesa za serikali kama mkimbizi.
And you are even doing another business.
Na unafanya biashara zingine.
You said your mother has died in your country, your parents have died, you are an orphan.
Unasema kwamba wazazi wako wameshakufa nchini kwako na wewe ni yatima.
And the country, maybe Europe or US, they have accepted and they are now taking care of you.
Na nchi ikakubali, labda ni Ulaya ikakubali, ikapokea na ikaanza kukuhudumia.
You will go to them and confess.
Unakwenda kuungama.
You are in abroad doing prostitution, but you are sending money to your people, telling them that you got a job.
Huko nje ya nchi unafanya umalaya, unatuma pesa nyumbani, unasema, unawaambia una kazi unafanya.
You will confess to your people that you have been doing prostitution.
Unaungama kwa watu wako kwamba ulikuwa ukifanya ukahaba.
You are pushing drug, but you don't tell your people that you are pushing drug. You are a drug pusher.
Unauza madawa ya kulevya na uambie watu kama unafanya biashara ya madawa ya kulevya. Unatakiwa uambie watu wako.
You will confess your sin
Unatakiwa uungame dhambi zako
before the government and before your people.
kwa mbele ya watu wako na pia kwenye serikali.
You are living in another country, you don't have visa.
Unaishi kwenye nchi nyingine na hauna hata visa.
Process your visa and let the immigration know that you have been staying without visa.
Shughulikia visa na wajue kabisa makamati ya uhamiaji ulikuwa ukiishi bila visa.
Rape that occurred must be confessed.
Kwa hiyo kitendo cha ubakaji lazima uungame pia.
Hey,
Umebaka.
I know that some men have raped women and they have not confessed it.
Kwa hiyo wanaume wengine wamebaka wanawake na hawajaungama dhambi hiyo.
Even some rape in the night, dark in the night, the girl, the woman will not know the man.
Wengine wamebaka kwenye giza kiasi kwamba mwanamke hata hawezi kumjua mwanaume.
It must be confessed.
Lazima uungame.
Go and confess it openly in the church.
Nenda uungame wazi kanisani.
Confess it openly to the authority of the community.
Uungame katika mamlaka husika.
If you know the woman, go and confess it.
Kama unamjua mwanamke nenda na uungame mbele yake.
Even if you got HIV during the sexual intercourse, go and confess it.
Hata kama umepata ukimwi kulingana na kile kitendo, nenda ukaseme.
The HIV is part of your reward.
Kwa hiyo HIV, hiyo ukimwi ni sehemu ya malipo yako ya kitendo hicho.
Or you raped a small child.
Au umebaka mtoto,
You dated a woman who came to your office to get a job and you say, I must sleep with you. You overpowered the woman and gave the person, raped the person and gave the person the job.
umemlazimisha mtu amekuja kuomba kazi ofisini kwako, umemkaba, ukamfungia, ukafanya naye ukambaka, alafu unampa kazi baada ya kuwa umembaka.
Or you disflowered a girl.
Au umemtoa ubikira wake.
You will confess the sin.
Unatakiwa uungame dhambi hii.
Exodus 22 from verse 1 to 6.
Kutoka sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Mwivi akipatikana akiwa yu hai, akiwa yu hali ya kuvunja mwivi Akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali, naye akapigwa hata akafa, hapatakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Ingempasa kutoa malipo kamili akiwa hana kitu, na auzwe kwa ajili ya wivi wake. Kama hicho kitu kilichoibiwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili. Mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu hivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mizabibu yake. Ukiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizofungwa miganda au ngano ambazo hazijakatwa au shamba likateketea, yeye aliyeuwasha huo moto lazima atalipa.
Those who damage other people's property and they just drop it and pretend as though they have not touched that.
Kwa watu ambao wameharibu mali za watu wengine na wakatulia wakaiacha kama vile hawajaharibu kitu chochote,
You will not tell the person, I have spoiled this your belonging, I'm sorry about it.
kwamba unashindwa kumwambia mtu nimeharibu hichi kitu chako kwamba nisamehe.
Those who do that are not true Christians.
Kwa watu wote ambao hawafanyi hicho kitendo sio Wakristo wa kweli.
If you want to be known as a true Christian, confess it
Kama unataka kujulikana kuwa Mkristo wa kweli, unatakiwa uungame
and possibly pay it back if the owner wants it.
na unatakiwa ukilipe kama mhusika na kihitaji.
If the owner forgive you, fine.
Kama mwenyewe anakusamehe basi sawa.
Even if you go to a hotel, you spoil any of their properties that have been allowed for you to use, confess, tell them I spoiled this before you go.
Unaweza ukaenda hotelini ukaharibu vile vitu ambavyo hoteli imekuhudumia kutumia, unaenda kuripoti kwamba umeharibu kabla hujaondoka.
I went to a certain guest house in Uganda, and well, just some minutes as we were leaving, I touched the tap to wash my hand.
Nimeenda hoteli moja, guest moja huko Uganda. Sasa kabla sijaondoka nikashika kufungua bomba kuosha mikono.
As I was trying to lock the thing properly, the thing broke.
Sasa wakati najaribu kufunga lile bomba vizuri, lile bomba likaharibika.
I first of all went to the guest house attendant and called him to come and see what is happening, that the water is pouring out.
Cha kwanza nilichokifanya nikamuita yule mhusika wa guest ili aje aone kwamba maji yanamwagika.
And he came and said, okay, don't worry, I will repair it. You can go.
Akaniambia kwamba usijali, nitarekebisha. Kwa hiyo nikawa nimeondoka.
And I'm happy.
Na furaha.
And when I go there again, I use that guest house.
Na hata nikienda awamu nyingine natumia tu vizuri ile guest.
And my heart is not beating me that you have done evil and you are going. No.
Kwa hata moyo wangu haunidundi kwamba nilishafanya kitu kibaya na nimenyamaza.
So I feel good.
Kwa hiyo najisikia vizuri.
And that's what God wants.
Na ndio kitu Mungu anataka.
And they know me as a sincere person.
Kwa hiyo anajua mimi ni mtu halisi.
And when I reached Kampala,
Kwa hiyo nilipofika Kampala,
and I remember that I left my laptop and my projector.
kwa hiyo nilipokumbuka kwamba nimeacha laptop yangu na hichi kiakisi mwanga.
And I called my host to go to that guest house and collect my laptop and projector.
Kwa hiyo naweza nikaitia mtu afuate kile hivi vitu nilivyovisahau mpaka pale guest na nikapewa.
And God helped that he collected and sent it to me, and they were all okay.
Kwa hiyo na Mungu akasimamia kwamba vitu vyangu vikapatikana vikiwa salama, viko vizuri.
They would have said, we don't have your laptop.
Wangeweza kusema hatuna vitu vyako.
Because in the hotel, they said all gadgets, laptop, whatever, phone is kept at your risk.
Kwa sababu katika guest yule ameandika kwamba vitu vyako vyote vya thamani vitakuwa juu yako mwenyewe.
But when you do restitution,
Kwa utakapofanya malipizi,
you obey God properly,
ukimtii Mungu sawa sawa, kwa Mungu anakushughulikia.
God works for you. As we hear that all things work together for good to them that love God.
Kwa hiyo kama unavyosikia jinsi ya kutembea na watu wanaompenda Mungu.
Yes, this is the last one.
Kwa hiyo ndio ya mwisho,
Broken relationships.
mahusiano yaliyovunjika.
As we see in Hebrews chapter 12, verse 14.
Kama tunaweza kuona katika Waebrania 12 mstari wa 14
He said, follow peace with all men.
inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
In the Bible, when God says men,
Katika Biblia Mungu aliposema mtu,
he's meaning men and women.
Mungu alimaanisha ni mwanaume na mwanamke.
And holiness, without which no man shall see the Lord.
na utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Bwana.
Holiness is, this word holiness means complete in and out obedient to the word of God.
Utakatifu maana yake ni kwamba kwa vyote ndani na nje kulikubali na kulitii neno la Mungu.
Make sure you are in peace with all men
Hakikisha una amani na watu wote
and you are obeying God in other areas completely.
na unamtii Mungu katika maeneo yote kwa usahihi.
Some men may not be at peace with you, but you are at peace with them.
Kuna watu wengine wanaweza wasiwe na amani na wewe, lakini wewe una amani nao.
So if you offend somebody and you go and apologize to the person,
Kwa kama ukimkosea mtu na unaenda kumuomba msamaha
the person did not accept, you get another brother and join to go and apologize to the person.
na mtu yule hakubali, unachukua ndugu mwingine, mnaungana pamoja kwenda kuomba msamaha kwa yule mtu.
If the person refuses, go and tell it to the church.
Kama yule mtu akikataa,
Let the person, the church will call the person and tell it to the person.
nenda katika kamati ya kanisa, ili kamati ya kanisa itamuita huyu mtu na itaongea na huyu mtu.
If the person accepts,
Kama huyu mtu akikubali, kwa hiyo umempata ndugu yako.
you have won the person. If the person refuses,
Kama ndugu yako amekataa,
you see the person as an unbeliever.
kwa hiyo huyo mtu muone kama ni mpagani.
That's what the Bible told us in Matthew chapter 18, verse 15.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu Biblia inachotuambia katika Mathayo 18 mstari wa 15.
From this scripture, we must make peace with those whom we have had issues
Kwa hiyo katika hili andiko tunajifunza kwamba tunatakiwa tutengeneze na wale watu ambao tuna makwazo nao au tuna matatizo nao.
or problems with, to the extent that we don't talk with these people anymore.
Tuna matatizo nao kiasi kwamba hatuwezi hata kuongea nao kabisa.
Maybe among your family members, there are some family members you don't talk with them.
Labda kwa mfano katika miongoni mwa watu wa familia yako kuna watu ambao hata paka uongee nao kabisa.
There are friends you don't talk with anymore.
Kuna marafiki ambao uongee nao kabisa.
Some spouse, if you want to talk about their spouse, they, no, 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 don't talk about that person. Don't bring that person to my life. I have deleted that person out of my life.
Wanandoa wengine ukianza kumuongelea yule mtu anasema, hapana, mimi sitaki kuletea habari za huyo mtu. Wameshamfuta kabisa huyo mtu mioyoni mwao.
In the workplace, there are colleagues that you don't want to see them with your eyes like this.
Kwa katika maeneo ya kazi kuna wafanyakazi wenzako hutaki hata kuwaona machoni mwako.
There are some people, staffs, you don't want, you are a manager, you don't want to give them promotion. They remain there.
Kuna watu wengine, wewe ni meneja, hutaki watu wengine wapande vyeo, unawaacha wakiwa chini vile vile.
Parents, there are some of your children you hate. You don't like them. You don't want good things for them.
Wazazi, kuna baadhi ya watoto wapo wapendi.
A child, there are your parents, you love your mother, your father, you don't want to hear about your father.
Watoto unapenda labda mama, hutaki kusikia kuhusu baba.
Those, your neighbor. My children, don't go to that my neighbor. Don't, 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 don't. If I see you in my neighbor's house, the day I see you there, I kill you.
Wewe mzazi unamkataza mtoto asiende kwa jirani, nisikuone kwa jirani, siku nimekuona kwa jirani, siku nakuua.
The day they give you biscuit, you take it, I will kill you.
Kwa siku nikikuona amekupa biskuti naichukua, nitakuua.
The day I see you playing with her children, I will kill you.
Nikikuona unacheza na watoto wake, nitakuua.
The day he sends you a message and you go, I will kill you.
Na siku amekutumia message alafu uende, nitakuua.
If you have been giving such a commandment to your people, to your children, cancel it.
Kama umekuwa ukitoa ukiamuru maneno hayo, ukisema maneno hayo kwa ndugu zako, yafutilie mbali.
Call that your neighbor, call those family members, their friends, and make peace with them.
Waite wanafamilia yako, waite majirani zako na utengeneze pamoja nao.
That's what God wants.
Hicho ndicho kitu Mungu anataka.
May God help us to do this in Jesus' name.
Mungu atusaidie tuyafanye haya katika jina la Yesu.
There is also restitution in government.
Kwa pia kuna malipizi katika serikali.
In Proverbs chapter 29 verse 2.
Katika Zaburi 29, Mithali 29 mstari wa pili. Mithali 29 mstari wa pili. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua.
It says when the righteous is in authority, the people rejoice.
Kwa unapokuwa mtu katika serikali akiwa ni mtu wa haki, watu watashangilia, watafurahi.
But when the wicked man has done everything and assumed the post, the people mourn.
Lakini mtu liovu likisimama pale linawasababisha watu wanaomboleza.
People still vote now, even when God does not want them to be the leader.
Kwa hiyo watu wanabaki, hata Mungu hataki wale watu waendelee kuwa viongozi, lenyewe liendelea kuwa kiongozi.
Mr. President,
Wanajiita Mr. President.
Mr. Minister,
Wanajiita watumishi.
Mr. Councillor,
Wanajiita ni hakimu.
Commissioner,
Makamishna.
members of parliament.
Hawa watu wa bunge.
What did you do to reach there?
Kwa hiyo umefanyaje mpaka kufikia huo ubunge?
You use charm.
Je, umetumia matambiko?
You use people, their heart, their chests are big like this, and they are carrying gun and following you.
Je, labda umetumia yale ma bodyguard yenye mavifua makubwa na anakufuata.
So before you become, you reach where you assume your post, some people have been shot down, dead.
Kwa hiyo kabla hujafikia hayo macheo ulionayo, wengine wamekufa.
You killed some people to get there.
Wengine umewaua ili kupata cheo ulichonacho.
In voting, you did a lot of things.
Kwa hiyo kwenye kula hapo umefanya mambo mengi mengi tu.
In some nations now, they count the people that are counting vote, they are doing their own things. They have said that this person is the one that won.
Kwa katika nchi baadhi watu wanapokuwa na hesabu kula, hata kula hawazifuatilii, wanasema huyu sema ndio huyu kiongozi.
Choose between declaring this failed person as the president or die.
Kwa hiyo wanafika na moyo wanakuamuru kwamba unachagua huyu mtu ndio kama rais au unakufa.
And the person said, no, I want to live. He said, declare him fast as the winner. He said, I declare him as a winner.
Kwa hiyo mtu anasema nahitaji kuishi, nahitaji kuishi. Haya, tangaza huyu ndio mshindi.
But God will judge all of them.
Anatangaza ni mshindi. Kwa hiyo Mungu atahukumu wote hao.
For the president to go to heaven, he must come to the radio or television and tell the nation that these are the evil I did since I've been leading, although I have done some good things to some people.
Kwa hiyo rais huyu ili aende mbinguni anapaswa asimame kwenye maredio, kwenye ma TV, atangaze kwa nchi nzima kwamba haya ndio maovu niliyoyafanya, ingawa pia kuna mazuri niliyoyatenda.
Please, please, my people, forgive me.
Tafadhali watu wangu mnisamee.
We know about the counsel of Ahithophel.
Kwa hiyo tunajua mtu mmoja anaitwa Ahithofeli.
All the evil counselors
Kwa hiyo wao washauri waovu.
should confess how they have counseled the people in power.
Wao wanatakiwa waungame jinsi walivyowashauri watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka katika nchi,
All the killings they have done.
au mauaji walioyafanya. Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 12, Biblia inasema, Absalomu naye akatuma kumuita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi.
Amen.
Amen.
This teaching is, we have it in books, as I said before. This is Doctrine of Restitution.
Mafundisho haya tunayo katika kitabu hichi nilivyosema kabla kwamba kwenye mafundisho ya malipizi.
We have the recorded messages.
Kwa hiyo tuna jumbe pia zilizorekodiwa.
This one and the one of our father in the Lord, Pastor Paul Rika,
Kwa hiyo hili pamoja na lingine kwa baba yetu Pastor Paul, mchungaji Pastor Rika, mkurugenzi wa harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni kote.
the International Director of Holiness Revival Ministry. You can get it in YouTube
Unaweza ukaipata katika YouTube
by clicking Pastor Paul Rika
kwa kuandika Pastor Paul Rika
or Holiness Revival Movement Worldwide.
au Holiness Revival Movement Worldwide.
The title of one of his message on restitution is called
Jina la ujumbe miongoni mwapo wa haya malipizi unaitwa
Restitution and Personal Cleansing for Holy Uses.
malipizi kwa kila mmoja kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya utakaso.
May God bless you as you do your restitution and get ready to be with Jesus eternally.
Mungu akubariki kwa namna ambavyo utatengeneza, utafanya malipizi ili uweze kukutana na Yesu milele.
If you have a question about restitution, you can forward to us on our contacts.
Kwa hiyo hivyo kama utakuwa na maswali kuhusiana na masuala ya malipizi, unaweza ukatupata kwa mawasiliano yetu.
On WhatsApp, you can forward to us.
Kwenye WhatsApp unaweza ukatupata,
On Gmail, you can forward to us.
kwenye Gmail unaweza ukatupata,
As we see under the screen.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo chini ya skrini yako.
May God bless you. You that want to do your restitution, raise up your hand as I pray with you.
Mungu akubariki. Na wewe ambaye unataka kufanya malipizi unaweza ukanyosha mkono kwa ajili ya kukuombea.
Wherever you are, you can raise up your hand. I pray with you.
Popote ulipo unaweza ukanyosha mkono wako ili tuweze kukuomba.
Restitution is possible. God can stand with you.
Malipizi yanawezekana. Mungu anaweza akasimama pamoja na wewe.
True men of God can counsel you
Kupitia watu wa Mungu anaweza akakushauri na kukuelekeza
and guide you on how to get over this thing
jinsi gani unaweza kupitia kusuluhisha jambo hili
and get prepared for heaven.
na ukajiandaa kwa ajili ya mbingu,
For no man that is in nothing defiled shall enter therein.
kwa sababu hakuna chochote kilicho kichafu kitakachoingia kwenye ufalme wa Mungu,
The kingdom of God. Because the kingdom of God is holy.
kwa sababu ufalme wa Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
God the Father is holy. God the Son is holy.
Mungu Baba ni mtakatifu, Mungu Mwana ni mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mtakatifu,
The Holy Spirit is holy. And the angels are holy.
na malaika ni watakatifu,
And the saints that have made it to heaven, they are holy.
na watakatifu walioingia mbinguni ni watakatifu.
So the totality of God is holiness.
Kwa hiyo ujumla wa Mungu ni utakatifu.
To see him, you must be holy.
Kumuona lazima uwe mtakatifu.
Bow your head as we pray.
Inamisha kichwa chako tunapoomba.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu.
Lord, whatever restitution this brother, sister may want to do, stand with him or her and grant him victory. Guide him, advise him, direct him, lead him to the right person that will counsel him aright. May you not allow him or her to tell a lie, to cause another restitution, to add another restitution by not confessing the sin properly the way it happened. May you help and give grace to all who want to do restitution, that they will do it correctly and they will be sanctified, and at the end they will go to heaven. Thank you, Father. In Jesus' name we have prayed.
Amen.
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 Thank you very much.
Asanteni sana.